Alasiri njema popote ulipo na karibu kwenye muhtasari wa alasiri. Naitwa Okello Kevin na mfasiri wetu ni Moses Gitonga. Tunaanza na habari kuwa naibu wa rais William Ruto hapo jana alizuru eneo la Garseni, kaunti ya Tana River, na kusema kuwa serikali inajikakamua kuweka mikakati ya kudumu ili kuzuia visa vya ukame na mafuriko yanayokumba kaunti hiyo kila mwaka. Ruto ambaye aliandamana na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa alisema kuwa serikali itaipa kila familia iliyokumbwa na mafuriko shilingi 50,000. Zaidi aliwaomba viongozi wa eneo la Pwani kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu wa 2022.
Mimi nataka niwaambie wakazi wa Tana River na wakazi wa Pwani kwa jumla, wakati umefika, tujipange, na tusipojipanga tutapangwa kama vile ilivyokuwa ndani ya miaka 50 iliyopita.
Hii shida ya kiangazi na mafuriko ni shida ambayo lazima tutafute suluhu ya kudumu, ndio tusiwe tunatoka kiangazi tunaingia kwa mafuriko.
Kundi moja la vijana kutoka kaunti ya Mombasa limekosoa kikosi kilichobuniwa ili kubadili taswira katika kaunti ya Nairobi, likisema ni njama ya kumbandua gavana wa Nairobi Mike Sonko. Akizungumza na wanahabari kule Mombasa, katibu mkuu wa kundi hilo kwa jina Capital Youth Caucus Evans Momanyi ameitaka serikali kufutilia mbali kikosi hicho. Kikosi hicho cha kubadili sura Nairobi kinachoongozwa na gavana Sonko na waziri wa utalii Najib Balala kilitwikwa jukumu la kutatua tatizo la uchafu jijini miongoni mwa masuala mengine. Wakazi wa kijiji cha Kayo eneo bunge la Kangema wanaishi kwa hofu ya kuachwa bila makao. Hii ni baada ya ardhi wanayoishi kupasuka upana wa mita 400 mraba. Kaunti ya Murang'a ni mojawapo ya kaunti nyingi nchini zilizoathiriwa pakubwa na mvua inayoendelea kushuhudiwa. Kamishna wa kaunti ya Murang'a Junior Languta akiongoza kikosi cha kamati ya kaunti kuhusu majanga kushuhudia mipasuko hiyo amesema kutokana na mipasuko inayoshuhudiwa katika kaunti hiyo wameamuru familia zilizoathiriwa kuhamia nyanda za juu.
Ndio nilisema ni mpaka nitaichuna juu sijui kaa kesho itakuwa imeenda kabisa kwa mwingine. Hawezi enda kwa mwingine kuchuna chai.
I want to thank the people of Kangema. Nataka kuwashukuru sana kwamba wameweza kuelewa kwamba hiki ni kipindi kinachopita, kwa sababu tunajua ikifika mwezi wa saba hapo mwezi wa sita saba, mvua utapungua na watu wataweza kureconstruct maisha yao na sasa watakuwa.
Kutoka Murang'a sasa tunaelekea Narok ambako watu wawili wanaendelea kuuguza majeraha mabaya kwenye hospitali ya rufaa Narok baada ya kushambuliwa na simba katika eneo la Siana karibu na mbuga ya wanyama ya Masai Mara, kaunti ya Narok. Majeruhi hao walikuwa katika harakati za kuokoa mifugo wao na ghafla simba huyo akawavamia na kuwajeruhi. Akithibitisha tukio hilo, waziri wa afya katika kaunti hiyo Vivian Seret alisema kuwa waathiriwa hao wanaendelea kupata nafuu. Seret hata hivyo alitoa wito kwa shirika la kuhifadhi wanyamapori KWS kulipa fidia kwa waathiriwa hao na yeyote atakayeshambuliwa. Na katika elimu ni kuwa waziri wa elimu Amina Mohamed ametoa agizo kwa waratibu wote wa elimu na wakurugenzi wote ambao wamo likizoni kurejea kazini mara moja. Hii ni kutokana na ongezeko la visa vya moto shuleni tangu muhula wa pili ulipoanza. Tangu shule zilipofunguliwa kwa muhula wa pili, takriban shule 10 zimechomwa katika kipindi cha majuma matatu sasa. Pia bodi za shule zimeagizwa kuandaa mikutano na kuwasilisha ripoti kuhusu hali halisi ya usalama shuleni.
Rescuers wakatokea huko na hizo side. Tumeenda kwa respond. Tunafika bana.
Na katika biashara ni kuwa Kenya inapanga kuandaa kongamano la kimataifa jijini Nairobi. Kongamano hilo linalenga kukuza biashara nchini huku masuala ya biashara ya bahari yakitarajiwa kujadiliwa. Pia biashara ya maua itajadiliwa. Na Wizara ya Ustawi wa Afrika Mashariki humu nchini inapania kutoa ripoti kuhusiana na ushuru kati ya nchi husika katika eneo hili.
kabla ya tarehe 20 mwezi Juni. Katibu katika wizara hiyo Susan Koech alisema kuwa ripoti hiyo itasaidia katika kulinda biashara katika eneo hili kando na kuhakikisha kuwa kuna uhusiano mwema wa kibiashara.
We have therefore availed this opportunity today for you stakeholders to confirm and validate the consultant's report before it is submitted to the East African Community Secretariat. This is the opportunity, especially for those of you in the industry, to propose and incorporate the changes which will bring about the desirable aspects which you have always wanted.
Sasa tunaingia viwanjani. Kocha wa Harambee Stars Sebastian Migne ameanza rasmi kuwatayarisha wachezaji wake kwa michuano ya kirafiki dhidi ya Uswazi na Equatorial Guinea. Wachezaji wote walio humu nchini wameshawasili kambini isipokuwa George Odhiambo ambaye anaugua. Wachezaji walio ughaibuni wataungana na wenzao katikati ya juma. Kenya itachuana na Uswazi siku ya Jumaa tarehe 25 baada ya kukutana na Equatorial Guinea tarehe 28. Mechi zote mbili zitagaragazwa katika uga wa Kenyatta mjini Machakos. Kampuni inayosimamia ligi kuu nchini Kenya Premier League Limited imewasilisha kesi dhidi ya shirikisho linalosimamia soka nchini FKF kwa tume inayotatua mizozo ya michezo nchini. KPL inapinga hatua ya FKF kuhairisha mechi kati ya Gor Mahia na FC Leopards iliyoratibiwa kuchezwa tarehe 26 mwezi huu.
Statistics there are.
FKF iliandikia KPL barua ikitaka mechi hiyo kuhairishwa ili kuwapa nafasi wachezaji wa FC Leopards na Gor Mahia wanaochezea timu ya taifa Harambee Stars kushiriki mechi za kirafiki dhidi ya Swaziland na Equatorial Guinea.
Walusimbi, beautiful goal. Diego. Through is Batuysenga. Backline of clean streaks will be what will be needed to see. But what a game we had
Kupitia kwa wakili Obura, KPL imeshtumu FKF kwa kutekeleza majukumu yasiyo yake.
These days, he's the one who's brought the teams onto the field. The set referee Waweru Kamaku is a professor, expectedly just getting the return ball from Efren Guikan.
Kenya imejiunga rasmi na shirikisho linalosimamia michezo ya shule za upili duniani. Hatua hii itazipa uwezo timu za shule za upili nchini kushiriki mashindano ya dunia ya vyuo vikuu kuanzia mwaka huu. Kulingana na katibu mkuu wa shirikisho linalosimamia mashindano ya shule za upili nchini David Ngugi, timu pekee zitakazomaliza katika nafasi bora kwenye mashindano ya shule za upili Afrika Mashariki ndizo zitakazopata fursa kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya shule za upili. Kenya ilikaribishwa rasmi na shirikisho linalosimamia mashindano ya shule za upili duniani kwenye mkutano ulioandaliwa mjini Rio de Janeiro, Brazil. Mashindano ya kufuzu katika awamu ya tano ya shirikisho la volleyball Afrika yameng'oa nanga hii leo katika uga wa michezo wa Lugogo mjini Kampala, Uganda. Timu tatu bora ndizo zitakazofuzu kushiriki katika michuano hiyo itakayoandaliwa nchini Algeria mwezi Julai. Nchi ambazo zimeshawasili Kampala tayari kwa mashindano hayo ni Misri, Sudani, Rwanda, Kenya na Uganda. Mtazamaji, kwa sasa natia kikomo, lakini tarejea hapa mwendo wa saa 12:30 kwenye kinaganaga cha mizizi ya habari. Uwe na jioni njema. Mfasiri wetu anaitwa Moses Gitonga, nami nasalia kuwa Okello Kevin.